KEWA TV ni ya uhakika.
Tupo sehemu fulani hivi amazing, ukiangalia tu yenyewe inavutia kwa sababu kuna jamaa fulani hivi anaishi kwenye mandaki, na leo tunataka twende tuchukue moja mbili tatu kuhusu maisha yake, kwa sababu jamaa huyo ni hatari sana. Eh bane, karibu twende tukamwone jamaa. Wow, Kavimbwa San.
Mambo vipi?
Poa, salama.
Nakuona vyombo ulitoa.
Subiri taratibu taratibu.
Sasa ndo ninavyokuuliza, si vyombo hivyo? Nakuuliza kwanza, ulitoa wapi hivyo vyombo?
Ndio.
Hawa ni kama waandishi wa habari wenyewe wako kwenye mtambo, hawaingii humu ndani.
Ndio.
Humu ndani sisi wawili.
Ya.
Sasa tunaweza tukafanya, kumbe wewe umevichukua vyombo kwa uficho, alafu wakatuona navyo tuko wawili. Wakadai huyu tokea Dar es Salaam anachukua hivyo vyombo.
Vyombo.
Mimi ndo nakuuliza.
Wow, sawa.
Mtoto animeta wetu wa zamani.
Unajua kitu kimoja Kavimbwa Sani, TV kama TV haiwezi ikachukua vitu vya mtu kama unavyochukulia wewe, kwa sababu mpaka tuje hapa tunajiamini na tunajua tumefanya nini. Na ndio maana tumekufuata hapa kwa sababu wewe ni mtu hatarishi sana.
Sawa, haya tuzunguke hapa pamekwisha.
Haya bane, bado tunaendelea kuonyeshwa mandhari mazuri na ndugu yetu Kavimbwa Hassan.
Taratibu. Umeona?
Wow!
Hapa pumzika sana na hapa pande huko.
Du!
Ikae hivyo hivyo kwenye.
Sehemu amazing sana. Kavimbwa Hassan, naona hiki ni kibaraza kikubwa sana. Ah? Unasemaje?
Nimeona ndo maana.
Wow, sasa unaweza ukatuambia nini mpaka ujenge mandhari kama na haya?
Manake mimi nafanya hivi, ukiona najenga hivi, manake mtu kutoka Dar es Salaam anapokuwa naikaa inatakiwa pawe kimvuli, na mkiwa na heshima, manake inakuwa ndo ujenzi wote mzima, nyumba kubwa ya kambi, kwa sababu yeye ndo anatoka Dar es Salaam, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama mtu anaotoka makao makuu anapoikaa, ndo maana anafanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ikiwa pesa nanunua ile original na vyombo vyote kama hivyo, ukija kama hivi vinabaki. Si nikwambia kwamba kuanzia kampuni Dar es Salaam mimi kama rais wa Tanzania Gari Hassani Mobutu Zaire, si ndio hivyo nilivyokuambia?
Ndio, naelewa. Ndio. Sawa ndugu yangu Kavimbwa Hassan. Kwanza naweza nikasema asante sana kwa sababu sehemu kama na hii sikutarajia kama naweza nikafika hapa, ila tulikuwa tunataka utuambie aliyefanya hivi vitu vyote, kwa sababu ukiangalia eneo hili lipo tofauti na eneo zote kabisa.
Na mimi nashukuru pia Kufika, sema kweli.
Sasa aliyejenga jenga haya mambo yote ni nani?
Mimi mwenyewe ndio maana nakwambia, si unaona kule mwanzo kuna vishimo fulani hivi vya kuondoa ardhi kama hii, si ndio hivyo?
Wewe mwenyewe? Ndio.
Kuipakiza vizuri, unaondoa unapakiza vizuri. Baadaye tukimaliza kujenga kama hivi, tunakuja kuifarakatia upya, ila mimi mwenyewe ndo ninafanya hadi kwa sasa.
Ulisomea?
Manake mimi kusomea kwangu sina kwambia kwamba tokea Dar es Salaam mimi nakuwa kwenye gazeti, sio kusomea kazi. Nikiona tu labda sehemu walikuwa wanatuweka Dar es Salaam vizuri, si ndio hivyo?
Ndio.
Nakuwa nimejua kwamba nikienda mimi mwenyewe ikikosa pesa nafanya vile vitu tulikuwa tunafanya ndani, kama kukaa mgari Sumbawanga Dar es Salaam ni kiti, nakuwa nimeangalia kiti cha gari kiko namna gani, nakuwa nafanya. Manake mimi kujitambulisha kwangu ni ile nimekwambia tu kwamba ule aliwahi kucheza gazeti Dar es Salaam, sawa?
Ndio kujitambulisha kwako.
Rais wa mwanzo akawa Nyerere, si ndio hivyo?
Ndio.
Akawa Uingereza. Mimi kufika pale Dar es Salaam ikawa mimi, si ndio hivyo?
Wewe ukawa rais.
Gari Hassani Mobutu Zaire baada ya kufika Dar es Salaam, si ndio mimi rais ninaokuambia hadi sasa hivi?
Kwa hiyo uliwahi kuwa rais?
Hapana kuwa, maana yake ndio nilipo hapa ninapokuambia, si ndio Gari Hassani wa Tanzania na Mobutu Zaire? Ni kweli
Sasa ndugu yangu Kavimbwa Hassan, hapo sasa ndo unanichanganya.
Si ndio hiyo Hassani rais unayoita hapo?
Wow.
Aha, wa Tanzania wanne.
Hassan rais, yani jina lako Kavimbwa Hassan.
Hassani.
Yule Hassan.
Sasa unakamata hii Hassani tunatumikisha Tanzania, sawa?
Ndio.
Unakamata hii Kavimba unaweka Mobutu Zaire, si ndio hiyo imeenea? Rais wa Tanzania wanne Nyerere kutoka Mwinyi Mrema, panakuja Gari Hassani mimi kutoka inakuja Benjamin Mkapa, mimi nakuwa niko hapa kampuni, si ndio ninachokufahamisha?
Sawa sawa. Unajua wewe ni mtu pekee ambao tuliwahi kukuona umesimamisha gorofa pale Bede.
Ndio maana ninakwambia, ndio nilichokuwa nafanya,
Akili ya kusimamisha gorofa Bede ulitolea wapi?
si ndio ninapokuambia Dar es Salaam, mimi kama rais wa Tanzania Dar es Salaam yani.
Dar es Salaam.
Maanake rais akifika kambini Dar es Salaam, akitoka ni pembeni ya gorofa, unaenda Kariakoo gorofa, unaenda Ilala gorofa. Mimi nikitoka ndani nakuja kuifanya kama rais wa Tanzania ama wa Zaire Kongo Mobutu.
Sawa, hapo inabidi Tupige mastori moja mbili tatu, kwa sababu najua mtu ukiwa mbele ya media inatakiwa uwe mkweli. Sasa hivi Kavimbwa na mke?
Mimi mke nilikuwa ni sijaoa, lakini nilikuwa na binti nilikuwa nacheza naye, watoto watatu wameondoka Ulaya siku hizi.
Ebane, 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 mtazamaji wa Kewa TV, na hapa ndipo ambapo ndugu yetu Kavimbwa Hassani anapolalaga.
Mara nyingi.
Sasa ukiangalia eneo kweli haliridhishi, kwa sababu mtu kabisa wa kujieneza hawezi akalala sehemu kama na hii. Ona mazingira menyewe kweli hayapendezi, japokuwa yanafurahisha kwako, si eti?
Ningali natengeneza, ndio maana nilikwambia kwamba inahitaji pesa matengenezo.
Ndio.
Ikipatikana pesa ndio nakaza kwa ugumu zaidi kama tafari, lakini pesa inapokuwa inakosa ndio na
Da, yani haya ndo madirisha haya.
bado hatujaweka majani.
Hatujaweka majani. Da.
Maana tutaweka majani baadaye.
Alafu nahisi kama vile pana bonge la hewa.
Tayari eh? Pima kwanza usikilize hapo unapolala. Haya, ingia kwa ndani. Zamilia. Wewe mdage kwanza picha yake mwenyewe.
Ebane, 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 mtazamaji wa Kewa TV, na mimi moja kwa moja nimeonja kitanda cha ndugu yangu Kavimbwa Hassani. Ukiangalia vizuri, hili ni kamba hapa ndo sehemu ya kuegamishia miguu yake na anapata usingizi mnono. Ila kikubwa ambacho tunaomba tujitokeze kumsaidia ndugu yetu Kavimbwa Hassani, kwa sababu hanahangaika, hana kitu, hana turubai, hana nguo, hana godoro, hana shuka, hana nini. Kwa hiyo ndugu zanguni wapendwa katika Kristo, tujaribu kusaidiana, tusiwe na mioyo migumu kama ya Firauni. Asanteni sana. Wow.
Sawa, karibu tena. Unacheki mapango unavyosema. Ndio maana nakwambia kwamba gorofa uliyouliza tunakuwa tumefanya lingine na lingine.
Sasa Kavimbwa Hassani, nimeona nimehamishwa eneo lengine.
Upande wa pili tena, upande wa kujenga tena.
Kwa hiyo ili eneo ni eneo la kazi gani?
Hapa nataka kujenga jumba. Si unaona nashika mti ile ulikuwa unauliza gorofa, tena nyingine hiyo.
Jumba. Ndio. Kwa hiyo una mpango wa kuinua gorofa.
Tunajaza hapa. Aha.
Gorofa.
Bila matatizo. Mimi silikwambia rais wa Tanzania ni kuinua gorofa mpya.
Mtazamaji wa Kewa TV, nakwambia leo ni hatari sana, kwa sababu tumekutana na kijana mbunifu.
Nakwambia sio mchezo.
Kijana akiamua kufanya jambo ni lazima afanye.
Vitu yeye anafanya. Kwa sababu nasimamia
Sasa sisi hatujaona vifaa vya kujenga gorofa hapa.
vifaa. Inaonekana hapo umeuliza vizuri, vifaa inahitaji pesa.
Vinahitaji pesa.
Maanake nitakapofanikisha pesa alafu ndo nafanya vifaa. Kwa sababu vifaa vyenyewe inaonekana kama hivi.
Sasa Kavimbwa Hassani.
Kama leo nilikuwa kwenye ofisi ya MCA, si umeona wale majamaa wakubwa wanahusika na mti.
Sawa, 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 sawa. Ndio.
Nilikuwepo asubuhi akaniambia kwamba nifike tena muda mwingine kwa kunipa dude vifaa hivyo na
Basi mtazamaji wa Kewa TV, unayependa Kewa TV, ambao umevutiwa na kijana huyu Kavimbwa Hassani, kuna neno moja ambao ameongea hapo kuwa yeye kwake anataka ni msaada. Ukiwa na kimia mbili chako, kimia tatu chako, kimia tano chako, jaribu kuzingatia, kwa sababu tumuwezeshe kaka yetu. Ana kipaji na anataka kuinuliwa, na nyinyi hapo ndo watu ambao mnaweza mkamuinua kaka yetu. Kwa hiyo tusiwe wachoyo, tusiwe wachoyo, tufanye kitu kwa moyo ili kumuinua kaka yetu Kavimbwa Hassani. Na bado tunaendelea kutembelea hizi pango za Kavimbwa Hassani, hatuwezi tukaishia hapa.
ni kweli.
Asante. Kavimbwa, tunaelekea wapi sehemu nyingine?
Hapa tunakwenda tena.
Kwanza moja kwa moja tunasikia tu kuwa wewe uliwahi kufanya sanaa, msanii.
Ndio hiyo ninayokuambia Dar es Salaam.
Wow.
Niliwahi kufanya.
Una wimbo wako ambao unaweza ukawaimbia watazamaji ili wafurahishe?
Wimbo tu ni mzuri na
Basi shika mic kusudi kwanza waburudishe watazamaji wetu. Shika tu moja kwa moja.
wimbo unashukuru sana kuwaona waandishi wa habari na vyombo kama hivi hapa maeneo saa hizi jioni, na nifurahi. Mwandishi wa habari huyu hapa inakuisha, manake utunzi yote ni kwa
Sasa huo ndio wimbo kweli Kavimbwa Hassani?
ndio hivyo hip hop, mimi nimekuweka hip hop. Nashukuru sana kuwaona waandishi wa habari hapa geto na nini na vyombo kama hivi inakuisha.
Amekwambia hilo ni bonge la hip hop. Ameona waandishi wa habari wamekuja mida jioni, hilo hapo ni hip hop.
Hapa geto hip hop hiyo.
Basi Kavimbwa Hassani, si ndo wewe unajiamini?
Bila matatizo.
Unajiamini sana. Nataka nikupatie mic kusudi waambie watazamaji wa Kewa TV wakusaidie kiwango chochote kile ambacho umesema kwa ujenzi wako, na wahakikishe kuwa ni wewe wa Kavimbwa Hassani ndo unataka upate huo mchango wako ili kuwezesha mambo yako, kwa sababu mambo mengi wameona. Kwa hiyo usijisikie aibu, kuwa huru kwa yoyote yule ambaye atakuwa na mapenzi mema ya kukusaidia, basi tutamtajia na namba na kila kitu ili akusaidie usongeshe maisha yako mbele. Sijui kama umenielewa.
Nimeshakuelewa. Ufika naweza nikashukuru kwa sababu ni vitu vyenyewe nimeomba kama ujenzi, kwamba kakimvuli, tenti, sina turubali, Kwa hivyo ikifika yoyote ile mimi nachukua hata vipande vya turubali vile vyeusi nafunika na kwa nimeshukuru vile vile, kwa sababu ni msaada.
Ndio. Ni msaada.
Nikiweka viwango inakuwa kama vile deni ama kukopa.
Wow.
Lakini kusaidiwa yoyote ile inapatikana tu, kama Kiswahili ilivyosema muda ule kwamba mwenyewe 200 mwenye nini, ukimpa ukimkuta makini.
Sawa sawa. Ebane, mtazamaji wa Kewa TV, moja kwa moja nataka ninyooshe maelezo ya ndugu yetu Kavimbwa Hassani. Amesema hivi kuwa yeye anahitaji msaada kutoka kwenu kwa sababu kuna vitu fulani hajiwezi, yani kuna vitu fulani hajiwezi kabisa.
Na wote ule tunaweza kupatikana.
Kipindi cha mvua hichi anakosa turubali, na unaangalia pango lake ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa kiwango chako chochote kile ambacho unajisikia wewe, iwe 200 yako, iwe 300 yako, kwa kidogo chako kile ambacho unacho, jitahidi kwa kumsaidia ndugu yetu Kavimbwa Hassani ili ajisongeshe mbele. Anakosa turubali, mlango, hata mavazi anayovaa.
Tunacheki niko
Ndugu yangu ni hatari sana. Wewe ukiangalia tu hili vazi hili, yani kwa waraka waraka mimi najua hii ni chandarua.
ni kweli. Chandarua.
Ndugu yangu, kwa nini tukae na pesa zetu mfukoni wakati kuna watu ambao wanahangaika na wanahitaji msaada wenu?
Ni kweli. Ni kweli.
Ndugu zanguni watazamaji wa Kewa TV, kunjueni mioyo yenu ili kumsaidia ndugu yetu Kavimbwa Hassani.
Kweli.
Asante sana kwa kufuatilia kipindi chetu hichi pendwa, na hapa tulikuwa na ndugu yetu Kavimbwa Hassani. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare pia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tutakutana wakati mwingine.
Kewa TV. Ni ya uhakika.